بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sintasa chimbo katika ya Kitabu Tauhid leo shtaktala babu قول الله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Babu hii ni katika babu ya khofu, yani قول الله تعالى إنما ذلكم الشيطان، yani babu الخوف. أولا خوف معناه انزعاج القلب يتوقع المكروه الآجل, kakuwayo qalbi yani tisha kuingira tisho katika kalbini, kakuwayo tasawara kwayo kumila chintu kurba, iyo hadwaniyo khofu ndiyo ni hapo tambie tena iyo khofu kwayo ni katika ibada, yani ni tadhallul, yani mtu kwa dhalili, alkhudu' kwa yani mutawadhi, wa ta'dhim kumfanya mkulu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo ni katika hofu kumtia. Haijuzi mtu kwa aina mtia lamna iyo, yani tadhallul na khudu'i wa ta'dhim haijuzi fanya limakhluqi, takuwa ni shirkun akbar, takuwa ni shirki nkulu. Ama khawfu min almakhluqi fi imtithali wajib au fi'li muharram, yani kwawe mtia makhluqu na hakimu na raisi tambie kwa kufanya wajibu au kufanya chintu muharram, kambie fanya hii chintu haramu fanya, yani hiyo fahadha muharram, hiyo haijuzi, ni haramu. Tena mujarrad inma dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hapa tena jawabu shaitani ndiyo huwa tisho yani wali ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujarrad fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, yani sitieni yani shaitani, tiani mi Mujitu subhanahu wa ta'ala hade in kuntum yani mu'minin, chiwani ni wantu mu'minin. Tena ay khofu iko khofu yani jibili tabi'i, yani tambie kwa mtu yani chintu yani ni jibili tabi'i kun kana kuntia simba mathalan, hiyo ni jibili tabi'i tambie hiyo yani ay mtu kwa mtu simba yani hiyo chintu jibili tabi'i hiyo hailibi chintu mtu, so yani khofu ta'dhim ambapo khudu' yani ama tadhallul hiyo so tambie iza tena alkhofu lamna nyingi. Awala yani chuwayo khofu ni ta'dhim wa dhill wal khudu' tambie hiyo haijuzi shukwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo haijuzi kwa hiyo mtia Mujitu subhanahu ila kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya pili hofu jibili ambayo tabi'i hiyo adi yani chintu tuko hiyo hadibe chintu tambia Mujitu fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la, hiyo tena ni chintu tabi'i tambia. Tatu alkhawfu alwahmi, yani ni kana mtu yani taina ayi sababu sahihi yani dhaifu sababu sahihi, kana mtu kutia masku chingira masku hautia tu, hiyo ni hofu wahmi tambie hiyo ni chintu madhumum tambie kwa mtu ayi mahala masku hutia ambo ayi mahala minza hutia tambie. Tena alfarqu baina alkhashya walkhawf ni farqi nini? Alkhashya tambie ni shikamane na ilmu mujarrad inma yakhsha Allah min ba'di ulama. Ama khawfu huwa mtu nayo ilmu abu jahil mbilize bahuwa. Ya pili hiyo sababu ya hiyo khashya ya sababu yani adhama ni al-makhshi kakwaye na iwa na waye na mtio hiyo khashya yani Mujitu na iwa Mujitu hiyo tena hiyo hofu huwa na iwa ambo haiwi isimbilize bahuwa tena ambo ya tatu al-khashya akmal min al-khawf tambi hiyo ashya hiyo khashya huzida khofu kasana hada Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi ama ana akhshakum lillah, mi humtia Mujitu zaidi taku hada akhafu lillah mujarrad inma dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu. Hapa tena inma dhalikum ash-shaytan yukhawifu awliya'ahu, yani yo shaytani na makri na ukedi tambie humtia muntu khofu absi kake yani kake kalbini tambie hiyo tena yukhawifu awliya'ahu yani katika amali ya makafiri isa daima wao na shawantu tambie hiyo ni katika amali ya makafiri na amali ya shetani ni moyo tu mujarrad fala takhafuhum tambie simtie kafiri walo fajiriba wakhafuni la tukhalifu amri, sikhalifeni amriya Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhadu yani mtiani yani imtithilani amriya in kuntum mu'minin kananiba iyo imani maana in kuntum musaddiqina biwa'di haqqan tambile Idhan imtathilu amri kananiba yani ni wantu na maminilo wa'di ya Mujitu haqi, yani iyo imani maana tasdiqi tambie. Idhan tianimi Mujitu subhanahu wa ta'ala na kwa hadu aya hii. Tena aya hii zima faida. Awala anna alkhawfu ibada yajibu ikhlasu lillah, iyo khofu ni ibada, haijuzi muntu kwaye namtia shokwa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nanko hapo bayani shiddati adawati shaitan, na kubayina kwa ni shaitani kwa ni adui ya maadamu tambie, wala siyama mtu muumini ni adui shaitani. Na kwanza nanko hapa tahrimu tarku wajibu khawfu min alkhalq, ni haramu mtu kwaye yani namtia makhluqu lamna hiyo tambie hapa tena. Na kwanza nanko hapa wujubu al-ikhlas al-khawf lillah, ni wajibu kwa mtu na kufanya ikhlasi utio ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nanko anna al-khawfu min Allah min alamati al-iman, kwa kumtia Mujitu ni katika alama za imani. Kasana da Mujitu matayo abudu aba wa abudu khawfu kwa we namtia Mujitu subhanahu wa ta'ala kasajiso na abudu. Na kwanza nanko anna al-insan kullu ma khawiya imanuhu billahi yani khawiya khawfuhu, muntu chwa imani wele zaidi na utisho huwa zaidi tambie kasana hada isa mata Ali radiyallahu Umar radiyallahu anhu hadire chado wantu wonte na kingira jannani illa muntu moi kwa hudhanna kwa amin dimi mtu oyo yani so maadamu mengine. Na kwanza nako hapa anna al-insana kullu ma yani qawiya imanu dha'ufa al-khawfu min awliya'i shaytan, muntu chuaye yani imani iwe nguvu huwa dhaifu ya uabsi ya shaitani. Na kwa nako min a'zam ma yuzilu al-khawfu min ghairi llahi at-taslimu lillah, chuawe salimile amri zote lillahi, hapo tena wa khofu shukwa Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa tini huwa hapo tena kauli Mujitu subhanahu wa ta'ala qad wa minan nasi hapa tena aya nyingine Mujitu subhanahu wa ta'ala inma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir awajhu amiru yani imaratan apa hisia wal ma'nawiyya huwa wao wanasalla tambire hiyo msikiti ambapo wao wanafanya sura wanakunadhifisha na kathrati sujudi, hizo zote ni katika imaratul masjid. Almasjid namna mbili tena shar'an, yani masjid amun kullu mawdi'in min al-ardi tasihu salatu fihi, hada masjid ay makani katika dunia hii chuawe hujuzu muntu kwa aina sala wa hada masjid kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam ju'ila li al-ardu masjidan wa tahuran. Lamna ya pili khasa makanu mu'addun lis-salati al-khams, iyo mahala ifanyiza tayari kusaliwa sala khamsa kana msikiti, hiyo nayo hado masjid. Tena hapa tena inma ya'muru masajid Allah, idafatu at-tashrif wa at-ta'dhim, hapa ni idafa ya tashrifu na taadhimu kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala afanyize nafsi hadi masajid Allah, e muskiti nyumba za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadi man amana billahi wal yawmil akhir, imanu kullu ma yakunu ba'da al-maut, kwa aina kwa amina ayi chintu takuwa ba'da al-maut, hiyo ndio hado imanu billahi wal yawmil akhir ni mutaakhira kwawe na kamina. Wa aqama salata, yani kwawe na sala sala karukunize na kawajibati zake na kasunanize tambe na zonte kwawe na sala na sala tanoze kasifa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala fanzo wajibu na mustahabati, yani hizo sunna zawe kuleta min hayth al-asli was-sifa zonte salati tatawwu kwawe na kufanya hiyo hada iqamati sala kwa mtu huyu simamishize sala jisa Mujitu subhanahu wa ta'ala mamuriru. Wa itai zaka, kwa hiyo tomele zaka za wajibu iluke chwaye mtu na mali tambia kutomola zaka. Wa itai zaka inma ya'muru masajid man aqama salata zaka wa lam yakhsha illa Allah, e akhashya tamtia illa shukwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, tabe tamtia shukwa Mujitu subhanahu wa ta'ala illa Allah. Fa'asa ulaika, asa hapa yani binisba lillahi subhanahu wa ta'ala wajiba asa yani tambe ulaika wao ni watu min almuhtadin, e ulaika humul muhtaduna haqqan, diwo awaj walongela uhaqi ni watu au ndio Mujitu subhanahu wa ta'ala wafanyizo sifa hizi za katika aya hii. Taghiza na kwa aya hii imo faida. Awala fadilatu imarati almasajid hissiyan wa ma'nawiyan, fadila kwa mtu na kenda msikitini daiman tambe na sala tambe na ma'nawiyan, imaratuha min alamat al-iman, ni katika alama za imani. Na kwanza na kwa hapa faida nyingine imo yakunu imaratu almasajid tabe huwa imaratu almasajid yani lisalati kwa mtu na kenda sala Tambe na kwanza nanko hapa faida nyingine imo salatul jamaa ni mashru'iyati salatul jamaa kwa mtu wajibu kenda sala ya jamaa msikitini. Na kwanza nanko sharaful masajid wujubu ta'dhimiha ma'a dhikrihi wa ta'ati. Iyo masjidi yani kwawe na kuza msikiti kwa na mdukura Mujitu na maabudila Mujitu tambile hiyo ndio yani kasana da Mujitu subhanahu wa ta'ala masajid Allah. Na kwanza na hapa wujubu iqamati sala ni wajibu mtu kwa na qima sala na kusimamisha sala karukunize na wajibati ze na mustahabati. Na kwanza na kwa ikhlasu khashyata lillahi subhanahu wa ta'ala, kufanya ikhlasi kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza na hapa wasfu hizi madhkuru sababun lihtida, wasfu hizi dhukuru hapa fa asa ulaika yakunu muhtadin, ni sababu za mtu Mujitu subhanahu wa ta'ala humlongolo. Kwa maana Mujitu hadi wa minan nasi ay wa kuwantu minan nasi ay almunafiquna tena hapa abana wantu hapa yani الناس عام أريد به الخصوص, yani المقصود به hapa minan nasi katika wantu wako, yani maksudi min almunafiqin, yani tambe min almunafiqin man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya mujarrad fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnata an-nasi ka'adhabillah. Tena kwa watu lamna hiyo au munafiqin au minan nasi man yaqulu amanna tuamini billahi subhanahu wa ta'ala hadi fa idha udhiya fillahi yani yakunu tena hata kalimile bilisani duna qalbihi kalimile huko sokwa qalbihi yani fa idha udhiya fillahi ay udhiya fi dinillahi ja'ala idha an-nasi ka'adhabillah fanyize iyo dibo iyo wantu wana dibo nikana Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye adhabu hilo tena khofu yani kwa aina kutia na kutia watu yani kaadhabillahi ja'ala fitnata an-nasi ka'adhabillahi tambe ndiye fanyize iyo fitna ya nasi. Wala in jaa nasru rabbika Mujitu hadi e wallahi chuayo yile Mujitu subhanahu wa ta'ala unasrie yile Mujitu subhanahu wa ta'ala unasrie yani au na kwanzani tena ijtimaa hapa tena nikana Mujitu subhanahu wa ta'ala wala in jaa nasru min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum tambe watakuambia tena au ijinnu watakulapa wantu islam muumini wa qasam jawab yani kana kulapa si chuko nani tachiko na wazungu awaje la yaquluna inna kunna ma'akum bi'annahu yatlubuna alghanima yani wanasula ghanima hiyo matawi tulko harbi hiyo watu Islam si chuko nani nao wanafiki yao wako na wazungu tena Mujitu ade subhanahu awalaysa Allahu bi'alama bima fi sudur alamin na kutosha Mujitu subhanahu wa ta'ala haisi zo chintu zimokao kalbini Mujitu haisi yani hiyo ndio yani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa jawabu zimokao kalbini na wanafiki zao wanakodo munafiqina au Mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa tena hadi aya hii mufaida awala anna alkhawfu min an-nas min jumlati alkhawfu min ghairi Allah sambe sababun li dha'f al-iman kwawe namtia maadamu nikana muntu yani nimtiisho kwa Mujitu ni katika sababu ya udhaifu ya imani ya muntu huyo. Na kwa na kwa hapa hikma imo fi ibtila'i nasi fi dinihi, kwa kuwa wanadamu watakutula mtihani katika dini yao, takulangaloa nani sadiki nani tusadiki. Na kwanza na kwa hapa al-ibtila huwa alladhi yani yatabayanu man kana sadiqan wa kadhiban, yani ndio hubayinu hiyo mtihani hiyo muntu ukolila ambapo muntu uko nafaqi. Na kwanza na kwa anna al-khawfa min idai nasi bisabab al-iman khawfan min ghairi Allah, yani kwao muntu kutia maadamu kwa sababu kwa min Mujitu subhanahu wa ta'ala, hiyo tena ni katika shtisho kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni kana sababu shtisho kwa Mujitu. Tena husuluan tena ni wajibu mtu kwa aina sabarata ala al-idha'i fi sabilillah, kwa aina kudiboa kwa dini ya Mujitu na ndira ya Mujitu usuluwaye kwa aina sawarata. Min sifati al-munafiqin, hiyo sifa ya munafiqin al-firaru inda al-faza', wa fakata tusheshtisho hapo au munafiqin au fakata ifakatila yakulu mwenge kake nyumbani, lakini chuao ile hapo ghanima hilo huwa ya tamaa imo tambe imo ikdamu na tambe chua tushe ghanima washinzo islamu huwa kwa kupata pesa hizo nao tambe. Na kwanza na hapa ithbatu ilmu Allah wa ihatati kullu shay jumlatan wa tafsila, kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ilmu ikowete kulli chintu jumlatan wa tafsila tambe hiyo yote na kwanza tena na kuanzia katika aya hii. Isa tena istakhtara nako hadith Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu marfu'an.
Hadi inna min dha'fi al-yaqin, inna katika udhaifu ya yaqini ya maadamu tambile dhaifu al-yaqini, yani dhaifu yani ضد القوة, tambie mtu kwa yani ضد ya nguvu hiyo dhaifu hiyo min dhaifu al-yaqini, yakini kwa dhaifu maadamu, yani hiyo yaqini maana ni dhidi ya shaka, yaqini ni dhidi ya shaka, mtu ima kwa yaqini ambo imo shaka jabu hiyo hiyo hado yaqini tuayo ambila ni dhidi ya shaka, yani mtu na chintu 100%, yani maana hiyo ndio yaqini tambe dhidi ya shaka. Tena hadi inna min dha'f al-yaqin an turdi an-nasa, tambe an turdi an-nasa bi saqati Allah, kuwawe kuwatila wantu yao na suluh, yani kuwafanyiza radhi yao jisawe kuesh kumteshtana Mujitu subhanahu wa ta'ala, kumteshtana Mujitu, lakini wantu kuwafanyiza sura zao na suluh, an turdi an-nas, kuwafanyiza radhi yao na suluh, ay chintu kwa mabsuti wo kwa maksudi yao na suluh kuwafanyiliza, lakini Mujitu na shukashtana kuzuchintu, an turdi an-nasa bi saqati Allah, tambe wa an tahmadahum ala rizqi Allah, na kuwamahatisha na riziki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala kupelo kuwamahatisha maadamu ni Mujitu kupelo, lakini kuwamahatisha maadamu. Wa an tadhummahum adi wa an tadhummahum ala ma lam yu'dhunak ala ma lam yu'tika Allah, yani wa an tadhummahum, na kuwatanda na chintu cha Mujitu subhanahu wa ta'ala takupa, yani chwao tulubeka kako chintu, yani au wanadamu au yani kuwapa, lakini kuwawe yani kana kwa hada chintu ichi Mujitu subhanahu wa ta'ala takumpa. Tambie inna rizqa Allah, na riziki za Mujitu subhanahu wa ta'ala, tambie la yajurruhu hirsu haris, yani mtu chuwaye na zunguvu za duniani zunti hirsi, yani ni harisi, so riziki hakilili kalamna hiyo tamana mtu taabani dhaifu ila lilo kake chilini na riziki za Mujitu subhanahu wa ta'ala zinamilila tukwa mtu na zunguvu leo nzima inafakata hapa na hapa na chintu hapati. Idhan yani sio maana rizqullah kwa in kataba Allah Mujitu kandikile riziki yatik istakilila nawe mahala uko wako tambe suku wawe maana inazungufu stakila riziki tuwawe ni dhaifu azikilili riziki maadama tuwawe andikilila hiyo riziki za Mujitu subhanahu wa ta'ala stakilila wala yarudduhu karahata karihin, wala hazirudowi kwa mtu fulani nafikiria kwa kila riziki hazirudowi kwa sababu hizo stakilila maadama Mujitu kandikililowe hiyo riziki hiyo. Tambe na hadithi Aisha na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadithi man iltamasa ridha Allah, muntu tuwaye na kumera ridha za Mujitu radhi Mujitu kumela radhi bisaqati nas na wantu kushukwashtana radhi Allah Mujitu tamela radhi na wantu tamela radhi wa arda anhu nas na wantu watakasbua kwao kuwela radhi wa man iltamasa muntu takumero naye ridha nas wantu kuwela radhi bisaqati Allah Mujitu kumshikilashtana saqita Allah Mujitu tamshikilashtana wa asqata ala nas na wantu nao wataktuluwa kwao kushikilashtana. Rawahu Ibn Hibban. Tena hadithi hizi zote na kwanza tena zimo faida nyingi. Awala wujubu taalluq billahi fi jalbi an-naf'i wa daf'i ad-dar, ni wajibu mtu kuwaye daiman kalbi nafshikana Mujitu subhanahu wa ta'ala, iyo ndiye Mujitu huminfo na ndiye Mujitu subhanahu wa ta'ala humshikilo dibu yaye nasrukum tulukila Mujitu ndiye humshikilo. Na kwanza nanko hapa anna ridha an-nas bi saqati Allah sababun al-khawf minhum, kuwawe watu kuwafanya radhi na kumtia Mujitu shtana hiyo kwa na kunjani kwa huwatia wanadamu au kwa huwatia wanadamu au na kwanza na kwa anna al-iman yazidu wa yanqus, tambi hiyo imani huzida na huwa naqisi, huzida ni kataa upungani kama maasiya. Tambi tena na kwanza na kwa hapa anna al-a'mal min al-iman, hiyo amali ni katika imani kasani hada hiyo sakati na kariha zote ni katika kalbi. Na kwanza na kwa hapa yimo wujubu tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala wa khashyatihi wa talabu rizqi minhu, ni wajibu mtu kumtawakkal Mujitu subhanahu wa ta'ala na kumtia Mujitu na kutuluba riziki kakake sio kama adamu. Na kwanza na hapa ithbatu al-imani bil qada'i wal qadar, thibitisha imani kwa mtu chintu Mujitu hukumelo na kuqadrilo ndio itakutulukilo sio maadamu kuqadrililo. Na kwanza na hapa ithbatu sifatu saqat lillah kwa Mujitu shukashtana na kwanza jisio katika hadithi hii. Na kwanza na tahrimi hamdi nasi wa shukrihim idha i'tadu ala hadhihi an-ni'ma ya'manu min an-nas istiqlala, yani ni haramu mtu kwaye kumahatisha maadamu Yani istiqlalan yepeke tuko kwa neema hizi ndio kupero tukupa Mujitu, hiyo ni haramu. Na kwanza kwa hapo tahrimu dhammi nas ala ma lam yaqdiru alayhi min al-abd, ni haramu kuwatenda watu yao hawakadiri kufanya kufanyiriza wawe na kuwatanda, hiyo nao ni haramu. Tunakonzana kwa hapa hadithi anna alkhaira washar mimman qaddara Allah, hiyo khairi na shari ni Mujitu qaddiru so maadamu. Na kwanza kwa hapa wujubu tawakkul ala Allah wa adamu al-i'timadi ala al-asbab, ni wajibu mtu kwaye na mtawakala Mujitu subhanahu wa ta'ala, sio kwa i'timadi ala al-asbab. Yani mimi nazunguvu ya mimi sio takpata takujabu hizo, lazima kwa nataka Mujitu nafanya kwa maki sababu, lakini hata mimi sababu maadamu nazunguvu sitahaji kumtawakala Mujitu, hiyo huwa ni hatari zaidi. Na kwa zana kwa hapa wujubu taqdimu ridha Allah ala ridha nas, tambi ni wajibu mtu pisa kwa Mujitu kumela radhi na radhi ya manadamu, kasana Mujitu tukwela radhi na wanadamu wote takwela radhi. Hapa tena hadithi nyingine hapa, man iltamasa ridha nas bisaqati nas, ay talaba asbabu ridha, tulubile kwa wantu kuwela radhi, radiyallahu wa arda an nas, Mujitu subhanahu wa ta'ala tukwela radhi na watu. Hadithi ina faida zimo, faida ikanda hapa wujubu alkhawf lillahi wa taqdimi ridahu ala ridha makhluq, ni wajibu mtu kumtia Mujitu na pesa mbele Mujitu ridha kuwela radhi na ridha ya manadamu. Na kwanza nanko hapa ithbatu sifatu ridha lillahi, huthibitisho kasifa aridha kwa Mujitu, nayo sifa hiyo takuwela radhi Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nanko hapa atamassuk bidini llahi sababu liridha llahi wa ridha nnas, muntu tuaishishe dini ni sababu ya Mujitu takuwela radhi na wantu takuwela radhi, lakini chawe baidi ile dini wantu Mujitu takuwela radhi na wantu takuwela radhi. Na kwanza nanko hapa tahrimu almudahana ala hisabi din, ni haramu muntu kwaye na kuonyesha wantu yaona sio kufanyiza ala hisabi dini, kulata dini kuwafanyiza wantu zaona suluhu. Na kwanza nanko hapa ithbatu sifati saqatu lillah, kwa Mujitu shukwashtana na kuonyesha nanko. Na kwanza nanko hapa bayanu uqubati man athara ridha nasi ala ridha Allah, na kwanza uquba muntu twaipisi zembele maadamu radhi na ridha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nanko hapa anna almudahana fi din sababun li sakhatihi, muntu kwaye na kulata dini kwaye ni sababu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mshukulishtana. Na kwanza nanko hapa anna alquluba ibad baina isbu'ain min asabi arrahman, yani yukallibuha kaifa shaka, kwa maadamu kalbi zao ni katika zimo katika yani zala ziwili za Mujitu subhanahu wa ta'ala, ndiye hugadisho Mujitu subhanahu wa ta'ala jisai na suro. Tena hapa nakueleza nanko hapa ridha kwaye muntu kwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala kumwela radhi, yani ni jawabu kulu, jawabu kulu. Tayib, ridha yani Mujitu subhanahu wa ta'ala kuwela radhi ni katika sharia ya Mujitu na ahkamu, bal ni wajibu muntu kumela ridha Mujitu subhanahu wa ta'ala kuwela radhi. Kasane hada wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin, yani ndio iwajibu Mujitu na mtumewe kuwela radhi, so maadamu Mujitu hada law annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayu'tina Allah wa rasuluhu inna ila Allah raghibun. Isa tena ridha ni namna nyingi. Ridha awal shay almasaib, muntu tuwaye mtu kile musiba kwela radhi isakshukashtana, hiyo ni mustahab, hiyo ni sunna. Tambile tambe. Ya pili ridha bil kufr wal fusuq wal isyan, kwawe kuwela radhi ukufri na ufasiki na usiani kulawa katika taa ya Mujitu, hiyo ni haramu. Kasana inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqin, Mujitu haweleli radhi na ukomu ya fasiki. Shitakureba hata hapa insha Allah biidhnillah. Babu hii Mujitu subhanahu wa ta'ala nashba ilmu nafi na amali ya salihi insha Allah. Isa shtakutala suali zinu shtakujiba biidhnillah insha Allah.
Shukran, jazakallahu khairan ustadhi, mashallah. Tunakushukuru zaidi ka wakati wo nawe hali umo katika masafari. Inshallah muntu na suali nafanya request nafanye shtampaza na uze suali inshallah. Watu wamo katika platform wakotini na kila muntu na suali naandike hapo ndimi na suali shtamandike shtampaza inshallah.
Jisamina kono be tasa taku isma suali katika waandishi. Nakuangala na muntu tafanya request isa kila mtu uko free takadira kufanya request kuza swali inshallah. Sheikh uko tayari khinjiba maswali yenu khasa hani ka darsi mbili stomela leo tarafu ya maulidi takadira kuza, tarafu ya maanaye sira ya mtume takadira kuza na tarafu ya ibada ya Mujitu maanaye na khpendoa Mujitu na khpendoa mtumewe wajibuze zote takadira kuza inshallah. Kila muntu na suali igemane inshallah. Okay, chiangale ule madani. Can I ask a question? It's okay to women.